Majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, kituo ambacho kinasimamia ama taasisi ambayo inasimamia vituo vya dua ambayo makao makuu yake yako hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya Ilala, eneo la Ilala Bungoni, maarufu kabisa eneo la Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Niko hapa kukupa taarifa muhimu ya mambo makubwa mawili, na ningependa wewe mtazamaji wangu kwa heshima kubwa na taadhima yape nafasi maneno haya kuyasikiliza, huenda yakawa ndiyo maneno yanayoweza kubadili maisha yako katika siku za sasa na kuelekea huko mbele katika kipande chako cha uhai ulichokibakiza duniani. Tupo katika mwezi wa Dhulqaada, tunaelekea katika mwezi wa Dhulhijja. Tupo katika mwezi wa Dhulqaada na tunaelekea katika mwezi wa Dhulhijja. Katika kalenda ya Kiislamu tunaelekea katika mwezi wa mfunguo tatu ambao ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Ndio mwezi wa 12 unaokamilisha kalenda ya miezi 12 katika kalenda ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna indata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun dhalika dinil qayyim. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna indata shuhuri inda Allah, idadi ya hesabu ya miezi ya mwaka mbele ya Mwenyezi Mungu ithna ashara shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atum hurumun, hii ni katika hii miezi 12 kuna miezi minne iliyo mitukufu. Dhalika dinil qayyim, na hii ndiyo dini au njia ya utaratibu wa ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameuweka ukiwa umenyooka. Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha kwamba mwaka una miezi 12 na hii miezi inafuata kalenda ya muandamo, yani kuandama kwa mwezi na kuzama kwa mwezi. Kalenda hii inafuata muandamo wa mwezi, na ndiyo maana kalenda hii katika kanuni siku inaanza usiku inamalizikia mchana, na ndo kanuni ya kalenda zote. Siku inaanza usiku kwa maana jua linapozama, halafu inamalizia asubuhi wakati jua linapochomoza. Kwa hiyo katika kalenda ya Kiislamu adhana ya magharibi ile ya kuzama kwa jua inapoadhiniwa tu ile tayari siku imeshakwisha, naamini imeshaanza, na hapo mnakuwa siku mpya, na sio saa 6 na dakika 1 usiku. Na hata maandiko matakatifu ya Biblia yanakubali hilo. Ukisoma katika Mwanzo 1:1-5 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru. Akaiona ya kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Zingatia hicho kipande. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Maana yake baada tu ya jua kuzama, hiyo ndo ikawa jioni siku, alafu ikawa asubuhi jua baada ya kuchomoza. Kwa hiyo siku inaanza usiku, na usiku una mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waja'alna lailan libasa. Mwenyezi Mungu ameujalia usiku kuwa nguo ya kujifunika. Libasa ni kama shuka, mtu aliyejifunika gubigubi. Kwa hiyo waja'alna lailan libasa, Mwenyezi Mungu ameujalia usiku kuwa vazi. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema usiku kuwa vazi lililofunika? Kwa sababu usiku unaficha mambo mengi. Usiku unaficha mambo mengi. Kuharibika kwa mambo mengi duniani kunafanywa usiku, na kufanikiwa kwa mambo mengi duniani kunafanywa usiku. Na ndiyo maana katika mafundisho ya Kiislamu, moja ya ibada bora ukitoa za faradhi, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema ubora wa mwanadamu upo katika kisimamo cha usiku, yani qiyamu laili, kisimamo cha usiku.
Yani Muislamu bora katika Uislamu ni yule anayetumia usiku watu wamelala, yeye akaamka akamwambia Mwenyezi Mungu shida zake. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna ubora. Hapo ukifanya jambo lina majibu. Ukifanya kheri inajibiwa, ukifanya shari inajibiwa, kwa sababu wakati huo milango iko wazi, na mwanadamu amepewa mwenyewe khiali, ima shakiran wa ima kafura, ima shukuru au akufuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka muda huu kuwa na siri kubwa sana katika kujibiwa mambo ya watu. Sasa usiku una siri nyingi sana. Kutokana na haya niliyoyaeleza na mengine nitakayoyaeleza mbele kidogo, katika vitu ambavyo ningependa nivieleze, nini tunataka kumsaidia mtu. Tumepanga taasisi ya Islah Islamic Foundation, tumepanga tukio kubwa la aina yake, na yatakuwa mawili. Matukio haya yatakuwa mawili ambayo yote yatakwenda kwenye kipindi kinachokaribiana karibiana. Tukio la kwanza, tunakusudia kufanya dua kubwa ya aina yake, dua ya kufungua vifungo na mitego ambayo watu imewapata ikawaharibia kazi zao, ikawaharibia biashara zao, ikawaharibia ufugaji wao, ikawaharibia kilimo chao, ikawaharibia ndoa zao, ikawaharibia afya zao. Yani kuna watu leo mambo yao yamekuwa mabaya kupitiliza. Mtu anaweza kuwa na maradhi tu, mtu anaweza kuwa ndoa haidumu, mtu inaweza kuwa uchumba haukubali, yani anapata mchumba leo, kesho kamwacha, hana sababu. Mwingine haolewi. Yani nafikia mahala binti anapanga barua za uchumba kwenye kabati zinakuwa nyingi kuliko kanga na pea zake za nguo. Yani huyu kachumbia kamwacha kambwaga, huyu kachumbia kamwacha kambwaga, huyu kachumbia kamwacha kambwaga. Hii ni matatizo. Tunakwenda kuvibomoa na kuvifunga, na baada ya hapo tunakurudishia nguvu ya mafanikio, tunakurejeshea nguvu ya mafanikio. Yani sasa tunakwenda kumwambia Mungu ile power aliyoiumba duniani ya viumbe wanaotoa msaada kukusaidia katika maisha, wewe sasa upate msaada na maisha yako yawe, upate nguvu ya msaada kutoka kwa viumbe usiowaona, upate nguvu ya msaada kutoka kwa viumbe ambao huwatarajii. Yani uwe unapata tu, unalala usiku mara unaota jambo fulani, kesho linatiki kama lilivyo. Unalala usiku unaota kesho unapata kazi, kweli unapata kazi. Unalala usiku, kesho unaoteshwa unapata pesa, kweli asubuhi dili zinatiki unapata pesa. Unaota unashika ujauzito, kweli baada ya mwezi unaona mjamzito kweli. Unaota unakuja kuletewa kitu cha thamani, mara siku mbili unasikia umefunga ndoa. Hiki ndicho tunachokwenda kuisaidia jamii, na jambo hili kwa tarehe nitakazozitaja litafanyika bure, litafanyika uwanja wa shule ya msingi Kibada iliyopo Kigamboni kuanzia tarehe 21 mwezi wa 6 hadi tarehe 30 mwezi wa 6, saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Hakuna kiingilio. Unachotakiwa kuja nacho, nisikilize vizuri, unachotakiwa kuja nacho ni chupa ya maji safi. Ni chupa ya maji safi, ndani yake iwe na maji safi. Hicho kitu usisahau, tafadhali usisahau, kwa sababu kila mtu ana shida yake na tunataka tufanye dua tukuonyeshe shida yako. Kwa nini unakuja na chupa ya maji safi? Hii karatasi itakuwepo, itasomwa, watu watapewa hii karatasi, kila mtu atatiki, na itatolewa bure hizi, kila mtu atatiki yanayomsibu. Yani yale maji utakayokuja nayo kutoka nyumbani mwenyewe. Hatukupi sisi maji yetu utasema tumeatia mazingaombwe, hatukupi sisi maji yetu utasema tumeatia maajabu. We chukua ya kwako, dua itapigwa, aya za Qur'ani zitasomwa. Tena dua inayopigwa ni aya za Qur'ani, sura za Qur'ani. Tunakwenda kufanya dua hii tarehe 21 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, shule ya msingi Kibada, tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, shule ya msingi Kibada, kuanzia 8 kamili mchana hadi majira ya saa 12 jioni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.